Bana mtazamaji wa Biomedia, karibu sana katika taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukuandalia na tunatamani kukuhabarisha. Mhabarishaji ilivyo kawaida, langu jina ni Official Rose D. Ukiniita hivyo basi inakuwa inapendeza na inakuwa imekaa poa sana, si ndio? Leo tuko na story, mwanadada Mange yeye ameamua kumchana makavu Zuchu. Unatumia nguvu kubwa kuwaaminisha uongo mashabiki, unapendwa na Diamond. Imekuwa ni moja kati ya story ambayo inatembea kwa kasi sana mitandaoni na imekuwa ni picha moja fulani hivi pamoja na video ambayo inasambaa mitandaoni kwa sasa, inamuonyesha bibie Zuchu akiwa kwenye kumbato la mahaba ndindindi kutoka kwa CEO pale Usafini, bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli katika picha hii bana inaonyesha kuwa Diamond na Zuchu wanapendana sana tena sana. And of course hakuna mwanamke ambaye Diamond kampenda kama Zuchu, hiyo iko wazi. Mashabiki wamekuwa wakihoji kutaka kufahamu pia kwamba Zuchu kampa nini bwana mkubwa, mbona anampenda sana? Na utakumbuka toka mwaka 2021 right now 2025 ni zaidi ya miaka 4 Diamond yupo katika mahusiano na mwanadada Zuchu, jambo ambalo limewashangaza wengi, maana tabia ya bwana mkubwa ni kwamba kila mtu aliyekuwa anamfahamu Diamond alikuwa si mtu wa kukaa na mwanamke mmoja, lakini toka amekuwa na Zuchu katika mahusiano like ametulia, licha ya kuwa wengi wamekuwa wakiwasema na kutaka kuvuruga kwamba hawaendani, mara Zuchu mbaya, mambo kama hayo, lakini bana kila mtu alizungumza lake, lakini kale kamsemo ka wengi kanakosema kuwa kwenye maisha usililie uzuri wa muonekano wa sura, lilia bahati. Zuchu bana, tunaweza kusema kwamba msemo unamuhusu, ana bahati sana. That wise mpaka sasa Diamond bado yuko naye katika mahusiano, japo kuwa wamekuwa pia wakiletewa vijimaneno maneno mitandaoni kuwa hawaendani, mara Zuchu ana force mapenzi, mara Zuchu king'ang'a, mara Diamond hamtaki Zuchu, maneno ya ulimwengu kibao, lakini bado bwana mkubwa upendo wake kwa Zuchu bado unazidi kutaradadi tu siku hadi siku. Hata ukiangalia kwenye hiyo video ambayo inasambaa mitandaoni toka siku ya juzi na jana, baada ya ukimya wa muda fulani hivi hapa katikati Diamond na Zuchu kuwa hawako pamoja, picha hiyo imewaaminisha na kuonesha kwamba bado wana furaha sana katika mahusiano yao, na wapo mashabiki ambao wamedai kuwa Diamond na Zuchu wanapendana sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye pengine anaweza kuwaachanisha. So baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni, mashabiki wakidadisi kwamba nini ambacho Zuchu amempa bwana mkubwa, mbona kama wanapendana sana, na watu kuona kwamba inawezekana wasiachane bana. Huyu dada wa taifa Mange Kimambi, story hii imemuinua. Like, amewajibu mashabiki na kumchana makavu Zuchu kwamba Zuchu yeye ndo anataka kuwaaminisha mashabiki uongo. Mange Kimambi anaandika hivi: wabongo bana, mmezoea kudanganywa sana. Diamond na Zuchu wamekuwa wakiwaweza kupitia kiki zao. Ukweli ni kwamba Zuchu anatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha tu kwamba anadate na Diamond, mara kaolewa na Diamond, lakini cha kushangaza siku zinaenda wala hamzali. Huu sasa ni mwaka wa 4 na Diamond. Kasumba yake ni kwamba mwanamke akiwa naye katika mapenzi huwa anawahi kumpa ujauzito. Mfano mzuri utakumbuka Zari, Tanasha Donna, wote hata mwaka wa kuchukua wakati wapo kwenye mahusiano na Diamond walibeba mimba. Sasa ukiacha swala la mimba, Diamond ingekuwa anampenda Zuchu au sijui kamuoa kama mnavodanganywa, asingekuwa anakaa nyumbani ama nyumba tofauti na ya Zuchu ambayo anakaa. Wewe uliona wapi mtu na mke wake wakakaa nyumba tofauti tofauti? Wametengeneza haya ili kuendelea kuzungumziwa mitandaoni, na ndio maana hata sasa kwenye hizi kampeni za uchaguzi CCM wanalitumia sana penzi la Diamond na Zuchu kuwapoteza wabongo wawe busy na Diamond na Zuchu kuliko masuala ya uchaguzi. Anaandika mwanadada Mange, alafu anamaliza kuonekana kwamba ana hasira katika hili na kutaka wabongo wa focus na mambo ya muhimu. Mimi ninatamatisha ibara kupitia channel yetu ya Biomedia. Una lipi la kuzungumza kati ya Diamond na Zuchu? Nani anamtumia mwenzake kwenye hili penzi, pengine kimaslahi, ama kweli wanapendana, ama mambo yamekaaje, si ndio? Dondosha comment ya kwako hapo kunako comment section, then Official Rose D. Till next hapo mimi nitakuwa napita nayo kuangazia ulikuwa na maoni gani ya kusema kwenye kapo yetu pendwa ambayo macho ya wengi wanaiangazia, nini kita happen pengine kwa wawili hawa. Endelea kusabu, kushare, kulike, kucomment, kugusa alama kengele kupitia Biomedia utahabarika bila gharama yoyote. Karibu kwa wakati mwingine.